Kutokana na maendeleo ya teknolojia na mamilioni ya pesa wanayowekeza, Hollywood wamekuwa na uwezo wa kutengeneza filamu zinazohusisha chochote wanachokitaka. Hivi sasa wana teknolojia kama CGI, yani Computer Generated Images, na VFX ambazo zinawawezesha kutengeneza mazingira au sura ya mtu kupitia kompyuta au kitu chochote wanachotaka kukiweka. Wanaweza hata kumtengeneza mtu mdogo akaonekana kama mtu mzima. Licha haya yote, kuna baadhi ya waigizaji ambao waliamua kuisukuma miili yao katika kiwango ambacho walihatarisha mpaka maisha yao ili tu waweze kuigiza nafasi fulani katika filamu na waweze kuvaa uhusika. Leo nakuletea orodha ya waigizaji ambao walibadilisha miili yao katika namna ya kushangaza ili kutengeneza uhalisia katika nafasi walizocheza katika filamu. Wengine walinusurika kufa na wengine walibakiwa na magonjwa ya kudumu. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe, lakini pia ili niweze kujua una afya njema, tafadhali bonyeza like. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1, 50 Cent. Curtis James Jackson III, anayejulikana zaidi duniani kama 50 Cent, alitambulika zaidi duniani kupitia muziki wake wa kufokafoka. Kwa miaka yote, mashabiki walimzoea akiwa na mwili mkubwa wenye misuli. Hata katika filamu zake za kwanza, 50 aliendeleza taswira yake hiyo. Lakini mwaka 2011 aliushangaza ulimwengu baada ya kuonekana dhaifu kupita maelezo. Uso wake ulionekana umechoka na mifupa yake ikaonekana wazi. Baada ya picha hiyo kuachiwa, kila mmoja alihisi huenda nyota huyo anapitia ugonjwa wa kansa, kwani ndio ugonjwa unaotambulika kwa mastaa wengi kuwafanya wakionekana wamepungua uzito sana. Lakini nyuma ya pazia ikafahamika kuwa sababu ya mabadiliko hayo haikuwa ugonjwa halisi, bali ilikuwa ni kwa ajili ya kuigiza katika filamu iliyoitwa All Things Fall Apart. Katika filamu hiyo, 50 Cent aliigiza kama kijana wa chuo mwenye kipaji kikubwa katika mchezo wa mpira wa miguu ambaye maisha yake yanavurugwa baada ya kugundulika kuwa na saratani ya tezi dume. Ili kuonyesha uhalisia wa hali ya mgonjwa aliyedhoofika, 50 aliamua kupunguza uzito wake kupita kiasi. Kwa muda wa takribani miezi 9, alikuwa na lishe kali ambayo alikuwa akinywa vinywaji vya protini pekee pamoja na mboga mboga, huku akifanya mazoezi ya kukimbia masafa marefu kila siku. Kutokana na hilo, alipungua zaidi ya kilo 25 kutoka kwenye mwili wenye misuli uliokuwa na zaidi ya kilo 90 hadi kuwa na mwili uliopungua kufikia kilo chini ya 65. Picha zake wakati huo zilisambaa mtandaoni na mashabiki wengi walidhani alikuwa mgonjwa kweli. Wengi walionyesha hofu wakiamini anaweza asirudi kwenye hali ya kawaida. Baadaye 50 Cent alieleza kuwa ilikuwa ni moja ya changamoto ngumu zaidi alizowahi kukabiliana nazo maishani mwake, lakini alifanya kwa sababu alitaka hadithi hiyo iwaguse watazamaji kwa kina. Pamoja na hayo, alieleza kuwa miaka ya nyuma aliwahi kuwa na rafiki ambaye alifariki kwa ugonjwa wa kansa, na rafiki huyo wakati anakaribia kufa alipungua uzito kupita kiasi, kiasi kwamba ile picha haimtoki kichwani mpaka leo. Hivyo alipopata nafasi ya kuigiza kama mtu mwenye kansa, alitaka mwili wake uwe kama alivyouona kwa rafiki yake. Licha ya kujitolea kwake, filamu ya All Things Fall Apart haikufanya vizuri sokoni, lakini ilimpa sifa kubwa ya kwamba ameamua kujituma na kujitoa kwa ajili ya sanaa ya uigizaji na yuko tayari kufanya lolote ili kutengeneza uhalisia. Mpaka hii leo, watu wanapotaka kuongelea waigizaji waliowahi kubadilisha miili yao kwa ajili ya filamu, hawaachi kutumia picha ya 50 Cent. Namba 2, Tom Hanks. Hanks ni mmoja kati ya waigizaji wanaoheshimika sana Hollywood. Anajulikana kwa uwezo wake wa kubadilika kulingana na uhusika, na wengi tulimpenda kupitia filamu ya Captain Philip inayoongelea utekaji wa meli wa magaidi wa Kisomali. Mwigizaji huyu pia anaingia katika orodha ya waigizaji waliobadili mwili kisa tu kuigiza, na huyu alinusurika kufa kabisa. Tuanze na filamu ya Philadelphia iliyotoka mwaka 1993. Katika filamu hii, Hanks aliigiza kama Andrew Beckett, wakili kijana ambaye maisha yake yalibadilika ghafla baada ya kugundulika kuwa na virusi vya ukimwi. Filamu hii ilitoka katika kipindi ambacho ukimwi ulikuwa na unyanyapaa mkubwa na hofu ya jamii ilikuwa kubwa kwa sababu wengi hawakuuelewa.
Ili kuonyesha uhalisia wa mtu anayeishi na ukimwi katika hatua za mwisho, Hanks alilazimika kupunguza uzito wake kwa kiasi kikubwa, na ili kufanikisha hilo, aliweka ratiba kali ya lishe, akiepuka vyakula vyote vyenye mafuta na sukari, huku akifanya mazoezi ya kuchoma mafuta mwilini. Kupitia mabadiliko haya, uso wake ulipungua na ngozi yake ikaonekana dhaifu, hali iliongeza ushawishi katika taswira ya muhusika. Uigizaji wake katika filamu ya Philadelphia ulimletea tuzo ya Academy ya mwigizaji bora iliyotolewa mwaka 1994, na filamu yenyewe ikawa moja ya kazi zilizosaidia kuelimisha ulimwengu kuhusu hali ya wagonjwa wa ukimwi. Nyota huyu hakuishia hapo. Kuna filamu nyingine inaitwa Castaway iliyotoka mwaka 2000. Miaka 7 baada ya kuigiza filamu ya Philadelphia, Tom Hanks aliingia tena katika kukabiliana na changamoto nyingine ya kubadili mwili wake ili kuendana na nafasi ya uigizaji. Safari hii ilikuwa ni kwa ajili ya filamu iliyoitwa Castaway. Katika filamu hii aliigiza kama Chuck Noland, mfanyakazi wa kampuni ya FedEx ambaye ndege yake ilianguka katika kisiwa kisicho na watu na kumsababisha kuishi peke yake kwenye kisiwa hicho kwa zaidi ya miaka 4. Ili kutoa picha halisi ya mtu aliyeishi bila chakula cha kutosha, akishindia madafu na samaki, Tom Hanks alilazimika kupunguza uzito kwa zaidi ya kilo 23. Mchakato wa kurekodi filamu hiyo ulipangwa kwa njia ya kipekee. Sehemu za mwanzo zilikamilishwa wakati Hanks akiwa na mwili ulionona. Hapo alilazimika kula vyakula vya kunenepesha, na baada ya kurekodi sehemu hiyo inayoonyesha maisha yake kabla ya kukwama kisiwani, wakasimama kurekodi filamu hiyo kwa mwaka mzima ili kumpa nafasi mwigizaji huyu kupungua. Katika kipindi hicho, Hanks pia alikuwa akitumia vyakula ambavyo havitamuongezea uzito, lakini pia alikuwa akifanya mazoezi. Baada ya kupungua kwa kiwango cha kutosha, Tom Hanks akarudi tena kwenye kuigiza akiwa na mwili uliodhoofika sana, ambayo inaonyesha uhalisia wa mtu aliyekwama kisiwani kwa muda mrefu. Kwa bahati mbaya sana, akiwa location, Tom Hanks alijikata kidogo kwenye goti wakati wanaendelea kurekodi filamu hiyo. Yeye akajua ni kawaida tu, kumbe amepata maambukizi ya vijidudu. Baada ya muda, kidonda kikaanza kukua kwenye goti, ikabidi aende kutibiwa hospitali kwa siku 3 na kupumzika kwa wiki 2, na muda wote huo filamu ilisimama kurekodiwa. Madaktari walipomkagua wakamwambia kwamba maambukizi ya vijidudu hivyo yalizidi kusambaa mwilini mwake kwa sababu mwili umekosa virutubisho ambavyo ni muhimu kwa kupambana na vijidudu. Licha ya kufanikiwa katika filamu hiyo, Tom Hanks alibakiwa na matatizo ya kudumu. Alipata kisukari aina ya pili, yaani diabetes type 2, ambapo madaktari walimwambia kilitokana na harakati zake za kupunguza uzito na kujiongeza mara kwa mara, na mpaka leo hii nyota huyu anaishi na kisukari. Yote hiyo ni kwa ajili ya kutengeneza uhalisia katika filamu. Namba 3, Christian Bale. Kati ya watu wenye uwezo wa kubadili mwili kimaajabu, basi ni Christian Bale. Huyu alifika kipindi akataka hadi kufa kabisa, kisa kukonda kupita kiasi. Tuanze na filamu yake ya Machinist iliyotoka mwaka 2004. Katika filamu hii Bale aliigiza kama Trevor Reznik, mfanyakazi wa kiwanda anayesumbuliwa na tatizo la kukosa usingizi kwa muda mrefu, yaani insomnia. Lakini pia alikuwa na matatizo ya akili. Mfanyakazi huyu hakulala kwa muda mrefu kiasi kwamba akaanza kudhoofika. Baada ya kuipata nafasi hiyo, Bale alitaka kuonyesha uhalisia, hivyo akaadhimia kupunguza uzito wake, na hili lilianza kwenye kutumia mpangilio wa lishe usio wa kawaida ambao mara nyingi alitumia supu ya mboga mboga pamoja na kula epo moja tu na kunywa kahawa nyeusi kwa siku nzima. Na hiyo ndio ilikuwa milo yake yote. Baada ya miezi 4, uzito wake uliporomoka hadi kufikia kilo 54 pekee, ukilinganisha na urefu wake wa sentimita 183. Hii ilimpa muonekano wa kutisha, mifupa ilionekana wazi na ngozi ikashikamana na mifupa. Daktari wake binafsi ikabidi amuonye kwamba akiendelea kukaa hivyo anaweza kusababisha madhara ya kudumu ya kiafya, lakini Bale alikataa kuacha kwa sababu alitaka uhalisia wa hali ya muhusika. Akiwa katika kurekodi filamu hiyo alikuwa kama mgonjwa, kwani hakuweza hata kupandisha ngazi. Kuna wakati alikuwa anapoteza fahamu na muda mwingine anasahau kabisa yuko wapi na anafanya nini. Yote hii ni kutaka kuonyesha uhalisia.
Kitu cha kushangaza ni kwamba miezi michache baada ya kumaliza kurekodi filamu hiyo ya Machinist, Bale alipata kazi ya kurekodi filamu ya Batman Beginnings, na filamu hiyo ilimtaka kuwa na mwili wenye misuli iliyojaa. Ili kufanikisha hilo, Bale alianza mpango mkali wa mazoezi na lishe. Alikuwa anakula mara 6 kwa siku, akitumia vyakula kama kuku, samaki, mayai na protini ya unga, huku akifanya mazoezi ya kunyanyua vitu vizito kwa masaa kadhaa kila siku. Ndani ya miezi 6 tu, aliongeza zaidi ya kilo 45 kutoka kilo 54 hadi kuwa na kilo 99, na mwili wake ulikuwa na misuli ya kutosha. Swali ninalokuacha nalo ni je, waigizaji wetu wanaweza kufanya haya kwa ajili ya filamu? Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na afya njema, na tukutane tena kwenye video nyingine.